Kuona wanufaika wa TASAFU wakifundishwa namna ya kujitegemea. Hii fedha ambayo tunawapa lazima iwe fedha yenye tija kwao kila wakati. Wakinufaika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wanufaika wapewe fedha isizidi miaka miwili. Wakati wanapewa fedha, wanafundishwa pia na stadi za kazi, namna ya kuzalisha ile fedha ndogo ambayo wanapewa, ili baada ya huo muda wao wanaondoka, wanaingia kundi lingine ambao pia wana uhitaji. Hamwezi mkawapa wanufaika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka mitatu, miaka mitano, mtu anapewa tu hela TASAFU, ambayo siku za kuwapa fedha TASAFU zikifikaga kwenye kijiji, wakina mama wanaopika pombe wanaongeza kipimo, baada ya kupika ndoo inakuwa pipa kubwa, wanaouza sijui mboga mboga wanajaa pale kijijini, yani inakuwa ni heka, kwa sababu wanajua leo fedha za TASAFU zimekuja. Kwa hiyo wakishapewa fedha zao wale wanaenda kuzitumbua. Anayekwenda kumwagilia moyo kwenye kibanda anakwenda, anayekwenda kufanya nini sijui anakwenda. Kwa hiyo ile fedha mwisho wa siku inakuwa kwao haina thamani, lakini kwa kuwa wanajua kila wakati tutaipata, wala hawajali, wanatumia alafu wanakaa kusubiria fedha nyingine ije. Ni afadhali muwakusanye, muwape elimu, mnawapa elimu alafu mnaambia jigaweni kwenye vikundi. Fedha ikija, si kila mtu pale keshachukua. Wanakusanya hela sehemu moja, wanakwenda kufanyia mradi mmoja mkubwa, wanaingiza kama ni kwenye kilimo pap, ufugaji pap, wanavumilia. Miezi yao mitatu minne wanaanza kuuza kuku, wanagawana faida. Mtaji unabaki pale, wanagawana faida. Muwafundishe hawa stadi za kazi. Ushauri wangu, wanufaika wa TASAFU watafutiwe namna ya kupitishwa kwenye mafunzo, wapate stadi za kazi, stadi za ujuzi. Wala kina mama pale wale ni wazima, wana mikono miwili na miguu miwili. Ule mama pale mkumfisha kukaa pale kutengeneza kikapu, atatengeneza. Mmenielewa? Alafu halmashauri, mheshimiwa, mkisha wajua hawa ndio tuliowafundisha stadi za kazi, tukawapa kuzalisha, mnawasaidia nyinyi, ndio mnakuwa wateja wao wa kwanza kununua vifaa kutoka kwao. Hiyo hela kwao itakuwa na thamani sana. Cha kwanza. Cha pili, watakuwa bize wale, hawatakuwa na stress. Hakuna mnufaika wa TASAFU ambaye hana stress. Wamejawa na stress mpaka kwenye unyayo, wanatia huruma, kwa sababu hiyo hela kabla hawajaipata ishaisha kwa mipango na matumizi pale kichwani. Kwa hiyo ikija ile hela haelewi, inamalizika bila kujua. Waulize, muulize fedha yako uliyopata miezi mara mbili ya mwisho umefanyia nini? Ya elimu pamoja na afya. Na mimi pia nimeshapita huku zaidi ya mara mbili mara tatu, kuna wachache nafikiri tumeshaonana, na leo nimepita tena kwa mara nyingine. Nimepita kuangalia madarasa ambayo tumejenga mwaka jana. Halmashauri yetu ilipata fedha mwaka jana kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye maeneo kadhaa, kwenye shule kadhaa. Kwa hiyo hapa tumejenga madarasa hapo chini, lakini hapa pia tumejenga madarasa manne na mengine mawili. Kwa hiyo jumla madarasa sita. Madarasa manne yamejengwa yamemalizika. Hapo tulipata milioni 80 kutoka kwenye kapu la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tukapata fedha zingine kwa ajili ya umaliziaji wa maboma ambayo wananchi nyinyi mlijenga kwa nguvu zenu. Tukapata milioni 25. Ninaomba niwashukuru sana. Mimi nitakuwa hapa tarehe 7 mwezi ujao, nitakuja kwa ajili ya kukagua bweni letu la watoto wa kike ambalo limejengwa pale. Na maendeleo nafikiri mmeona nyinyi wenyewe mazuri. Lakini pia kuna shule ya msingi pale, shule zile mbili za msingi zina uhaba wa madawati. Watoto wanakaa chini, wakirudi nyumbani wamechafuka na vumbi. Uongo kweli? Nimewaagiza waweke madawati pale. Tarehe 7 sitaki story, nakuja kuangalia watoto ambao wanaishi kwenye nchi inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan wamekaa kwenye madawati wanaandika.
Manufaa niliyoyapata, hii pesa imenisaidia kujenga nyumba. Nilikuwa sina nyumba, saizi nina nyumba. Mbuzi nilizonunua zote zilikufa, ila kuku ndizo zipo na bata. Nashukuru serikali ya Tanzania kuleta mradi huu kutusaidia kutufikisha mpaka sehemu hii tuliyoko. Tunamuomba Mama Samia azidi kutusaidia, kwa maana hatuwezi tukasema iwe mwisho. Tunaomba aendelee kutusaidia ili tuweze kusomesha watoto.
Wapate elimu pia waje kutusaidia huko mbeleni.
Nilikuwa sina hata uwezo wa kujenga nyumba, lakini nishajenga nyumba na bado nina wanafunzi nasomesha. Mwingine nilikuwa sina uwezo hata wa kumpeleka mbali, lakini sasa hivi yuko Dodoma.